DW Habari za Afrika.
Johannesburg. Vyama vya Africa National Congress ANC na Democratic Alliance DA ambavyo ndivyo vyama vikubwa zaidi katika bunge jipya lililochaguliwa nchini Afrika Kusini vimefikia makubaliano ya kuunda serikali ya umoja wa kitaifa ambayo pia yanavihusisha vyama vya Inkatha Freedom Party na Patriotic Alliance. Taarifa hii ni kwa mujibu wa shirika la utangazaji la Afrika Kusini SABC. Shirika hilo la utangazaji limesema kwa mujibu wa makubaliano hayo, chama cha DA kitachukua nafasi ya naibu spika wa bunge. Bunge la Afrika Kusini litakutana hii leo kumchagua rais pamoja na spika na naibu wake kufuatia uchaguzi mkuu wa Mei 29, ambamo kwa mara ya kwanza chama tawala cha ANC kilishindwa kupata wingi wa kujitosheleza kuunda serikali kivyake. Umoja wa Mataifa. Mjumbe wa Umoja wa Mataifa aliye na jukumu la kuripoti kuhusu ukiukwaji wa haki za watoto katika maeneo yanayoshuhudia migogoro ya kivita ulimwenguni, Virginia Gamba, ameelezea wasiwasi mkubwa kuhusu kinachowafanyikia watoto na vijana nchini Sudan, Kongo na Haiti. Gamba ameyasema haya wakati akizindua ripoti rasmi ya katibu mkuu na ripoti ya Umoja wa Mataifa ya watoto walio katika maeneo yanayokumbwa na migogoro ya kivita ambayo hutolewa kila mwaka. Aidha, mjumbe huyo ameelezea wasiwasi kuhusu watoto waliokamatwa huko Myanmar katika vita vya wenyewe kwa wenyewe ambavyo vimeenea katika nchi jirani ya Bangladesh. Umoja wa Mataifa umeviweka vikosi vya jeshi la Sudan pamoja na wanamgambo wa RSF kwenye orodha yake mbaya kwa ukiukwaji dhidi ya watoto, kushambulia shule na hospitali. Wengine walioongezwa kwenye orodha hiyo ni pamoja na Israel, Hamas na wanamgambo wa Kipalestina wa Islamic Jihad. Hii ni mara ya kwanza ripoti hiyo inayaweka majeshi ya Israel kwenye orodha mbaya ya nchi zinazokiuka haki za watoto na ni mara ya kwanza kwa kundi la Hamas kuorodheshwa kwa kuua, kuwajeruhi na kuwateka nyara watoto. Beni. Wapiganaji wa kundi la kigaidi la ADF wamewaua watu 42 katika kijiji cha Maikengo kwenye utawala wa Bapere wilayani Lubero. Kiongozi wa Bapere, Makere Sikumvula Mwendova, ametangaza idadi hiyo ambayo huenda ikaongezeka, kwani kila wanapofanya mauaji wanaendelea kuwaua watu wengine wakielekea katika eneo jingine. Mauaji katika kijiji cha Maikengo wilayani Lubero yanafuatia yale ya Kantin magharibi mwa wilaya ya Beni ambako wapiganaji wa ADF waliwaua watu wasiopungua 200 wiki iliyopita. Mashambulizi yanayofanywa na ADF katika mikoa ya Kivu Kaskazini pamoja na Ituri yamegharimu maisha ya maelfu ya raia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na hatimaye Bamako. Mali imemfuta kazi kocha mkuu Eric Chelle. Haya ni kwa mujibu wa shirika la soka la taifa hilo la Afrika Magharibi. Katika taarifa iliyopeperushwa kupitia televisheni ya taifa, shirikisho hilo halikutoa sababu ya uamuzi huo, lakini hatua hii inajiri siku chache baada ya Mali kulazimishwa sare ya bila bila na wachezaji 10 wa Madagascar katika mechi ya kundi E ya kufuzu kwa kombe la dunia mjini Johannesburg. Chelle mwenye umri wa miaka 46, mzawa wa Ivory Coast na baba Mfaransa na mama kutoka Mali, alilelewa Ufaransa. Alicheza katika ngazi ya klabu nyingi nchini Ufaransa na Mali katika ngazi ya kimataifa. Aliteuliwa kuwa kocha mkuu wa Mali mnamo mwaka 2022 na kuiongoza timu hiyo kutinga robo fainali ya kombe la mataifa Afrika mwaka 2023 lililofanyika Ivory Coast mapema mwaka huu. Na huu, msikilizaji, ndio mwisho wa habari za Afrika kutoka DW Bonn.